Hii ni Starz Media, tunakuletea ukitakacho.
Kanisa hili wameshiriki watu wa madhehebu mbalimbali kulijenga, wamechangia watu wa madhehebu mbalimbali, na kiukweli mahali ambapo ni makao makuu ni lazima pazungukwe na watu wanaomtukuza Mungu, sio wa dhehebu moja tu, lakini wa madhehebu yote kadiri ya uwezo utakavyokuwa unaenda. Baba wa Taifa alipopachagua hapa kuwa makao makuu, makao makuu mahali popote ni lazima paende na Mungu, kama alivyozungumza Father Kitima. Kama utaniruhusu Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kama tulivyoanza kuchangia kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa kanisa hili na maeneo mengine, kama utaniruhusu, na hili nakuomba sana Mhashamu Baba Askofu, kama utaniruhusu na kama sitakukwaza, basi tutumie siku ya leo pia tuchange angalau tuanze kujenga msikiti wa ndugu zetu Waislamu ambao msikiti wao ni mdogo, nao wako pale kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na baadhi ya wasaidizi wangu wengine ni Waislamu, na nataka niwatajie mmoja tu. Kuna Alhaji, huyo ameshaenda kuhiji mpaka Maka, lakini ni msaidizi wangu. Ninapoingia humu inabidi lazima aingie kanisani, lakini inapofika siku yake ya kwenda kumtukuza Mungu Mola wake, nimeambiwa kuwa ule msikiti bado haujawa mkubwa mzuri na kadhalika. Katika upendo huo huo wa Kristo, ambayo ndiyo amri kubwa tuliyoachiwa sisi, niwaombe ndugu zangu wa Kristo, tukianzia na wewe Baba Askofu, uniruhusu leo nichukue kikapu, ili kama sitachukua muda wako mwingi, niwaombe ndugu zangu wa Kristo wenzangu tuanze kuchangia, ili hizi fedha tutamwomba Baba Paroko angalau akaziwasilishe kwa shehe kwenye msikiti wetu, na tutajipanga taratibu namna tutakavyoweza kuukarabati. Tukimaliza hivyo, tutaendelea tena kwenye kanisa lingine, kama ni la Anglikana, kama ni la KKT, kama ni la Wasabato, kama ni nini, ili utukufu wa Chamwino katika kumtukuza Mungu ukasimame katika maisha yote. Sasa Baba Askofu, kama unaniruhusu hivyo, naangalia angalia kikapu hapa. Umeniruhusu Baba Askofu? Aha. Baba Askofu Mkuu amechangia 200,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Ehe, mwanze kumiminika kuja hapa. Mimi nachangisha tu ndugu zangu. Alhaji, njoo hapa uchangie. Kama ziko nyumbani wewe sema tu utaleta kiasi gani. Alhaji ataleta 300,000. Father Kitima, nakusubiri wewe. Jamani, mje haraka haraka tu save time. Ni shilingi ngapi? Taja kabisa Baba Askofu. Katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu.
100,000.
100,000 Father Kitima. Hebu sema kidogo baba.
Kristo. Kwa kweli Mheshimiwa Rais tumefahamiana naye siku nyingi sana, mwaka 2001, na kwa sababu ya uchamungu wake alikuwa karibu daima na maaskofu, na nimemfahamu kupitia kwa maaskofu.
Na hata leo anachokifanya inaonyesha namna gani anawapenda Watanzania. Kama mnavyojua, yeye kuna vitu amevifanya, kama ni yeye ataendelea mwaka huu au mwingine atachukua, lakini mjue kuna vitu vikubwa amevifanya vya kuifanya nchi yetu iende mbele. Pia kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunaelekea kuvishindwa. Kwa mfano rushwa, kwa Kiingereza tunasema ame crack down corruption. Ni mfano kwa nchi zote za Afrika, na hii nchi zote zinashangilia, na ukipita kila mahali wanasema tupeni sisi Rais Magufuli aje kwenye nchi yetu. Lakini mengine ni mengi. Sasa mimi ninamwombea, na mlipoona anaombewa hapa sasa hivi wanapita wabunge, madiwani, kila mtu anaenda kanisani kwake, msikitini kwake kuombewa. Kwa hivi mumuombee, na wengine wakija Wakatoliki wanaotaka kuja kwenda Ikulu na wenyewe muombee hapa hapa. Lakini huyu ambaye ni mwanaparokia wenu mumuombee kwa nia yake. Tunasikia ametia nia kwenye chama chake, basi mumuombee, na wengine kwenye vyama vyao muombee, si ndio? Kwa hivi Mheshimiwa, sisi tunakuombea afya njema na nia zako njema ziweze kufanikiwa.
Ametoa 100,000. Muharakishe jamani, mjipange mstari. Najua hela zimo huko huko kwa ajili tukajenge msikiti. Na baba paroko hapa Maparara. Unachangia kiasi gani baba? Amechangia 100,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Asante sana. Ehe. Haya.
Mimi naitwa Dismas Ngusa Samike, ni katibu wa Rais, lakini vile vile ni mmojawapo wale ambao kanzu zilibana na niko kwenye utume wa ndoa. Kwa hiyo nachangia shilingi milioni 1.
Huyo alikuwa awe padri akahana wito. Ehe. Baba Askofu, labda tunakuibia muda wako baba. Haya.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Mwashusa, ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais, na mimi nachangia shilingi 500,000.
Anachangia 500,000. Asante sana. Dr. Ngwale
Naitwa Dr. Ngwale, mimi ni daktari wa rais. Nachangia 500,000.
anachangia 500,000. Huyu ni kutoka KKT. Asante sana Dokta.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Dr. Kisenge, mdogo wake Dr. Ngwale, nachangia 300,000.
Anachangia 300,000 Dr. Kisenge. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Lieutenant Kanali George William Nyisa. Mimi ndio nasimamia ujenzi wa pale Ikulu na pia nasimamia pa ujenzi wa kanisa. Kwa leo naomba nichangilie shilingi 500,000, lakini kwa sasa hivi nitatoa 100,000, nitawasilisha 400,000. Kristo.
Huyo Lieutenant Colonel anachangia 500,000, ametanguliza 100,000. Asante sana Lieutenant Colonel, Mungu akujalie sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Joakim Nyingo, muumini wa parokia ya Chamwino. Ninachangia shilingi milioni 1.
Ndugu Nyingo anachangia milioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wetu hapa Chamwino.
Kristo. Naitwa Jarak Milinga, nachangia 200,000, naanza na 50,000.
Anachangia miringa 200,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Forest Maharage, nachangia 100,000.
Maharage anachangia 100,000. Jina zuri.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Johari Mfalamagoa, ni muumini wa hapa, nachangia shilingi 100,000.
Faramagoa anachangia shilingi 100,000.
Tumsifu Yesu.
Waimbaji bado sijawaona mkichangia, na huku mchangia haraka haraka, hata kama ni shilingi 1 ilete tu ikajenge msikiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Miraji, nachangia 100,000.
Miraji anachangia 100,000. Asante sana baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Musa Lulandala, ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais.
Changia 400,000, lakini leo nitaanza na 350,000.
Lulandala anachangia 400,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Ali Bujiku. Kwa vile mimi ni mdogo nitachangia 500,000.
Huyu anaitwa Balozi Ali Bujiku anachangia 500,000. Anatanguliza 300,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Agustini Masesa, muumini wa Chamwino, nachangia 500,000.
Masesa anachangia 500,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Lazaro Ndenji, DSO Chamwino, nitawasilisha 500,000.
DSO Chamwino atawasilisha 500,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Jotham Mazima, naahidi 200,000 nitaileta kesho.
Mazima anaahidi 200,000. Mwenyekiti, sijakuona ukija hapa kuchangia pamoja na msaidizi wako. Ni mke wako au
Tumsifu Yesu Kristo.
makamu? Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Deo Ndejembi, ni muumini wa kanisa hili na nitachangia milioni 1 Mheshimiwa Rais,
Hujasema kwamba umeteuliwa kugombea ubunge kwenye jimbo hili.
na nimeteuliwa kugombea ubunge katika jimbo hili la Chamwino, jimbo lenye neema na baraka za Mungu, kwa maana ndiyo ikulu ya nchi yetu ilipo.
Unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, nitachangia milioni 1, lakini kwa leo nitatoa 100,000 na nitawasilisha hiyo hela iliyobaki.
Anachangia milioni 1 mbunge wenu.